Mamlaka ya Mapato TRA mkoa wa Arusha imezindua dawati maalum la uwezeshaji biashara ambalo litakuwa na watumishi maalum ambao watakuwa na kazi kubwa ya kuwezesha kukuza wafanyabiashara na kutambua na kulea wajasiriamali wadogo. Akizindua dawati hilo jijini Arusha, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Yusuf Mwenda amesema lengo la dawati hilo ni kukuza biashara.
Na viongozi wengine, lakini kubwa zaidi nimepata fursa ya kuwaona watumishi wa Mamlaka ya Mapato mliopo Arusha. Nishukuru sana, lakini kipekee niwapongeze sana wafanyabiashara wa Arusha na watumishi wa Arusha kwa kufanya vizuri sana, kutimiza wajibu wenu wa kiraia, kulipa kodi kwa hiari na kuwezesha mkoa kufanya vizuri katika makusanyo ya mwaka uliopita. Hongereni sana. Meneja alivyoniambia nije siku 6 kwa sababu ya kuthamini, katibu, kazi mnayofanya kama walipa kodi, lakini pia watumishi, mnafanya kazi kubwa ya kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais. Hongereni sana watumishi wa Mamlaka ya Mapato. Ahadi yangu kwenu, tutaendelea kuwawezesha. Leo tunazindua uwezeshaji wa dawati la biashara, lakini kwanza niseme tutaendelea kuwawezesha watumishi kiuweledi ili wawahudumie vizuri sana walipa kodi, lakini kiuongozi na mambo mengine ili mtimize wajibu wenu. Mnafanya kazi kubwa, mnajitoa sana mkishirikiana na walipa kodi. Endeleeni kufanya hivyo, na sisi tuko mbele yenu pamoja kuhakikisha tunaisaidia nchi yetu inafikia katika azma kubwa ya kuweza kujitegemea. Hongereni sana wafanyabiashara na watumishi. Leo tunazindua dawati la kuwezesha biashara. Hii ni dawati ambalo litakuwa na watumishi maalum ndani ya Mamlaka ya Mapato kwa mikoa yote ya kikodi 33 na wilaya zote ndani ya nchi yetu, pamoja na service centers. Kwa kiwango cha chini tutakuwa na madawati 200. Kazi ya dawati hili ni kufanya mambo mawili. La kwanza, kuwawezesha wafanyabiashara waliopo. Katibu, mna wafanyabiashara, nimekuuliza mko wangapi, umeniambia elfu ishirini na ngapi? 27,000. Hawa lengo la TRA ni kuwawezesha waendelee kufanya biashara zao. Katibu, wao ni members wako, tusingependa kwenye daftari lako baadhi washinde kufanya biashara na wafunge biashara. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ya dawati ni kuhakikisha biashara hazifungwi, na ili zisifungwe, manake lazima tushirikiane na nyie kujua mna changamoto gani nje ya kodi. Changamoto za kikodi tutazitatua, lakini hata kama mna changamoto nje ya kikodi, kwa sababu TRA ina share kwenye biashara zenu. Ukianzisha biashara, serikali ina kiasi na yenyewe inapata. Kwa hiyo si lengo la serikali kuona biashara inafungwa. Ikifungwa, maana yake share ya serikali na yenyewe itakosekana. Sasa ni lazima tushiriki, sio kufanya biashara na nyie, kuwasaidia, kuwawezesha muendelee kufanya biashara zenu ili nyie mpate faida na serikali na yenyewe iendelee kupata share yake. Tutawawezesha kwenye changamoto za kikodi ambazo tumekuwa tukizifanya, tutaendelea kuzifanya ili muendelee kufanya biashara zaidi, na kile kiasi kidogo mnachoweza kulipa kwa serikali mlipe.
Nataka niwaambie nchi nzima wafanyabiashara, kwetu sisi TRA, kwa wale ambao wanafanya biashara, kwanza ni biashara, kodi inakuja baadaye. Hakutakuwa na kodi kama hamna biashara, katibu. Na kwa kutambua hilo, ndio maana lazima tuwezeshe kwanza biashara. Tutawasikiliza kama ambavyo tumekuwa tukiwasikiliza. Changamoto za kikodi tutazitatua kwa mujibu wa sheria, na pale tutakapoona kuna mkwamo wa kisheria, tumepewa pawa ya kushauri. Sheria yetu ya kodi kifungu cha 5 inatupa pawa ya kushauri serikali kubadilisha baadhi ya sheria ili ziendane na uwezeshaji wa biashara nchini. Tutafanya hivyo, hatutasita kufanya hivyo. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wale wote wenye biashara, kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana, sasa tutaendelea kushirikiana zaidi ili biashara zenu zikue, kuwe na growth ya business zenu. Mwanze nyie kupata faida, alafu kiasi kidogo kinachopatikana mchangie kwa maendeleo ya serikali. Hii ni kazi ya kwanza ya hili dawati. Kazi ya pili, lazima nchi yetu inakuwa na watu wengi wako kwenye shughuli za ujasiriamali. Ni lazima na wao hata kipindi ambacho hawajaanza kuchangia tuwe nao, kwa sababu hawa ni wachangiaji wa baadaye. Hawa wa baadaye na wao serikali itakuwa na share kwenye shughuli zao. Kwa hatuwezi kusubiri mpaka waanze kuchangia, lazima tuwawezeshe kabla ya kuanza kuchangia. Kwa hiyo kwa wajasiriamali wadogo sana, kazi ya dawati haitakuwa kuwatoza kodi, itakuwa ni kushirikiana nao na wao wakue. Tutawatambua katika kategori zao, ni aina gani ya biashara wanafanya, tutawalea. Na tunaposema kuwalea, maana yake tutakuwa pamoja kwenye shida zao, vitu gani vinawafanya wasikue. Na katika kuwalea tutashirikiana na taasisi nyingine za serikali, tutashirikiana na local governments, halmashauri za wilaya, majiji pamoja na manispaa, ili kuwafanya na wao wasife, wakue. Lakini tutashirikiana pia na taasisi nyingine ambazo zinaweza kuwalea na kuwawezesha. Taasisi za kutoa mikopo, we'll work with them. Lakini kuna Wizara ya Maendeleo ya Jamii, tutashirikiana nao na tutawawezesha. Sio sisi tutatoa mikopo, lakini tutakuwa ni bridge ya kuhakikisha wanapata wanachokihitaji. Katibu, ili waweze kufanya shughuli zao. Wengi wa hao ni wadogo, hawa keep records, lakini hawahitaji usumbufu wa kufanya mambo mengi nje ya biashara yao wanayofanya. Hawahitaji wawe wana mambo ya TRA mengi sana au mambo ya local government mengi sana. Wanahitaji wapate muda mwingi wa focus kwenye biashara zao. Kama sheria zetu haziwezeshi hilo, tutawezesha ili liweze kufanikiwa. Kwa hiyo ni dawati la walipa kodi waliopo ili kuwafanya biashara zao zikue, zisife, lakini dawati kwa wale ambao bado hawajaanza kuchangia ili kuwasaidia wakue zaidi na baadaye waje wawe wachangiaji wazuri. Watumishi wetu watawasikiliza, watashirikiana na nyie kutatua changamoto mlizonazo, lakini watashirikiana na nyie kupata ushauri wa namna gani tuwezeshe mazingira ili muweze kukua zaidi. Kwa hiyo nitoe wito Kwa wafanyabiashara wote, hasa wale wadogo kabisa, waendelee kushirikiana na TRA na wazione ofisi zetu ni sehemu yao. Na tutakuwa na madawati ofisini, lakini kuna wakati tutawafuata walipo kwenye shughuli zao ili tuweze kujua zaidi wana changamoto gani katika mazingira ambayo wanafanyia biashara. Na kilio chenu katibu cha ku broaden tax base ili tuwe na walipa kodi wengi nchini, ili siku moja viwango vya kodi vipungue. Maana kama tukiwa na wachangiaji wengi, kuna nafasi ya kupunguza viwango vya kodi, na vikipungua ni faida kwa kwetu sisi TRA, lakini pia ni faida kwa wafanyabiashara wote. Tumezindua nchi nzima pale Morogoro na itafanyika kwa mikoa yote. Ninayo furaha leo kushiriki mkoa wa Arusha. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba dawati la kuwezesha wafanyabiashara waliopo, waliokuwa registered TRA na wale wengine wote wanaofanya biashara mkoa wa Arusha, sasa tumelizindua rasmi.
Hili ni jambo jema sana. Tuna furaha kuwa hapa leo. Hongereni sana Arusha kwa maandalizi mema mazuri kabisa. Tuna habari njema kwa wafanyabiashara. Tunatamani tunapofanya Arusha hapa tutakuwa tunafanya na kwenye wilaya zetu pia. Utaona pembeni kuna mabango tumeweka hapo yanawakilisha maeneo yetu yote: Karatu, Arumeru, Mbauda, Ngaramtoni, Ngorongoro, Monduli pamoja na Mto wa Mbu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunafungua ofisi hii kwa ajili ya wafanyabiashara, sio tu Arusha na wilaya zake zote pamoja na centers. Kwa hiyo natamani nisiende mbali sana kusema uondo ambao tutausikia wana Arusha, lakini ni habari njema njema sana, na tuko tayari kuwasikia na kuwahudumia. Sio tu ile Alhamisi, dawati letu litakuwa wazi wakati wote.
Upande wake, katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Arusha amesema dawati hilo litaleta fursa kwa wafanyabiashara kukuza biashara zao na kuongeza wigo wa kulipa kodi.
Mimi kwa majina naitwa Ahmed Nur Jamal, ni katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa huu wa Arusha. Hili dawati sasa linakwenda kufungua milango kwa wafanyabiashara wale wenye changamoto, wale ambao wanaona TRA kama ni kituo cha polisi, sasa wanakwenda kufikiwa na wanakwenda kupata elimu ya mlipa kodi kupitia dawati hili. Shughuli za biashara hapo nyuma zilikuwa zina ukakasi, kwa sababu tulikuwa tukiona maafisa wa TRA tunaogopa kwanza, tunakimbia. Miaka ya nyuma ilikuwa tukiona mtu amevaa tai kwenye maeneo yetu ya biashara ilikuwa tunafunga na maduka. Lakini sasa tunaona fursa hiyo iko na dawati linaenda kufungua. Lingine ambalo tunataka kuwasihi TRA na kuwaomba wajitahidi sana kuongeza walipa kodi ili kutupunguzia mzigo wa kodi sisi. Lakini pia tunaendelea kuomba TRA mashine hii ya FD wagae wao bure, kuanzia utengenezaji wao, mashine yenyewe na zile risiti. Umetutengea siku moja ya kusikilizwa kimkoa, siku ya Alhamisi. Tumeitwa hapa na meneja wa mkoa. Wiki ya kwanza tuliatendi, wiki ya pili tukaatendi, wiki zinazofuata mpaka sasa hivi tunamkimbia kwa sababu hatuna hoja tena za kuzileta. Sisi tunaendelea kushukuru sana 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 mambo ambayo umeyaweka kwa utendaji wa TRA. Siku hizi tukiitwa Alhamisi tunakosa cha kuja kusema. Lakini kingine ambacho tunaenda kuomba, wewe uko karibu sana na Mheshimiwa Rais, ndugu yetu Yusuf Mwenda, tunakuomba sana umwambie mama yetu Mama Samia, tunaomba swala la elimu ya uzalendo. Tunaomba sana elimu ya uzalendo ianze kufundishwa kuanzia primary, kwa sababu swala la kodi ni la uzalendo. Tunataka sasa tufike Tanzania yetu, asitokee mtu akakamatwa wala kusukumwa kuja kulipa kodi. Tunapenda sana tuone Watanzania wanapenda kulipa kodi kama wenzetu wa nchi za nje. Fikisheni salamu kwa mama yetu Mama Samia, so elimu ya uzalendo ikafundishwe kuanzia primary. Kwa pamoja.